Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Min huna min qalbi Burundi abra qanati Jamal Islam TV nuwafikiwa بأجواء صلاة عيد الفطر من ساحة كنيوشا نجنجا، حيث اجتمع المسلمون في فرحة عظيمة وأجواء إيمانية مميزة. Leo tupo katika uwanja wa Kanyosha Nkenga. Ni faraja kubwa sana kuona umma wa Kiislamu ukiswalia kwenye uwanja wao, uwanja ambao umejaa nuru, umejaa imani na umejaa mshikamano. Allah anasema, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtafikia wema wa kweli mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Hii leo uwanja huu umesimama, watu wanaswali, Qur'ani inasomwa, nyoyo zinanyenyekea. Yote haya ni matunda ya sadaka, ni uwekezaji wa akhira. Kila aya inayosomwa hapa, kila sajda inayofanywa ni malipo kwa waliotoa mchango wao. Uwanja unang'ara, unapendeza, mamia kwa mamia ya Waislamu wanawasili wakijaa furaha ya Eid. Mashekh mbalimbali wanawasili kama mnavyoona, akiwemo Sheikh Zuberi akiingia uwanjani huku takbira zikisikika kwa nguvu.
Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa 'asaba al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah Allahu akbar walillahil hamd.
Na katika jambo la kushangaza na kufurahisha, mmoja wa ndugu kutoka dhehebu lingine ameweza kuvutiwa na Uislamu na mbele ya umma ametamka shahada na kuingia katika dini ya haki. Mtume wetu Muhammad amesema, mwenye kumwongoza mtu katika kheri anapata malipo kama yake. Allah pia anasema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake. Hii inaonyesha ubora wa kuingia katika Uislamu na furaha kubwa zaidi pale inapokuwa katika siku tukufu kama hii ya Eid. Baada ya takbira, naibu kadhi Sheikh Jamal Swaleh akiwasili pamoja na khatibu wa siku ya leo Sheikh Mashaka Juma. Ni furaha kama unavyoona Sheikh Jamal Swaleh akikutana na ndugu yake kipenzi Maalimu Abdi John, wakikaa pamoja wakisubiri kuanza kwa swala ya Eid. Sheikh Jamal Swaleh amekaribishwa kutoa neno fupi kwa umma, akiwakumbusha Waislamu kushikamana na kuendelea kujenga yale mazuri walionayo.
Wake kwa waume. Bujumbura yote hatuna viwanja tunamiliki Waislamu kama vya kwao. Kote unasikia wanaswali Eid Kibenga, Kinama, wapi na wapi, ni kungoja kuomba kwa wahusika mruhusiwe kuswalia pale, lakini hapa ni kwenu. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunaswali ni hapa na Buterere, kisha ndio kuna uwanja wa makao makuu pale Nyakabiga Komibu, halafu kuna uwanja wa Markaz. Ni hivyo viwanja vinne. Kwa hiyo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mbio bado tunakimbia kukamilisha vinavyohitajika vya kubakia, lakini kwa wastani ni kwamba tunatembea vizuri. Mkono wa kulia wa imamu kwenye pembe pale mbele, ukitazama kuna bango. Lile bango lina majina yamewekwa pale. Lile bango liliwekwa ni mwanzo kabisa tunashughulikia kutafuta uwanja huu, tukawa tumeweka lile bango pale, na alhamdulillah lilichangia kusitiri mengi. Ninazungumza lugha ya kiutu uzima, watu wanielewe hivyo. Kwa hiyo lile bango liko pale, yapo majina. Yale majina sio kwamba ndio wenye uwanja na jina langu lipo. Tukifa leo, tukifa kesho, ni uwanja wa Waislamu, uwanja wa Waislamu.
Wale waliwekwa pale kama wasimamizi, lakini uwanja ni uwanja wa kwenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Allah akubarikini sana. Idi yenu njema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muda wa swala umetimu. Waislamu wanaanza kusimama safu kwa safu wakijiandaa kwa swala ya Eid kwa unyenyekevu mkubwa. Baada ya swala, khatibu wa siku Sheikh Mashaka Juma amekaribishwa kutoa hutuba, akitoa mawaidha yenye kugusa nyoyo za waumini.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, yanbaghi an la yakuna Ramadan mawsiman muaqqatan lit-ta'a. Ndugu zangu, tunatakiwa tuijalie Ramadhani ya kwamba sio wakati maalumu, sio wakati maalumu wa sisi kujikurubisha kwa Allah peke yake, bal innal aqila yaj'aluhu mahattatan lilintilaqi walmudawama. Muislam aliyewafikishwa na Allah anajalia kuwa Ramadhani ndiyo kituo cha yeye kuanza kuondoka na kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Uislamu, sikilize Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyomwelekea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia kwamba wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka pale ambapo utakapoachana na dunia. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitupa habari ya kwamba matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyokuwa mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo mja atadumu nayo hata kama yatakuwa ni machache. Ndugu zangu Waislamu, rawa Sheikhani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Hadithi sahihi, Mtume anasema matendo anayopenda Mwenyezi Mungu, matendo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo mja atakayodumu nayo mazuri, japo yatakuwa ni machache machache, lakini utakuwa nayo kila siku katika maisha yako. Ndugu zangu Waislamu, tudumu kutekeleza ibada za faradhi, tudumu kutekeleza ibada za sunna, tudumu kutekeleza visimamo vya usiku, tudumu na kuzidisha kutoa sadaka kwa wingi.
Baada ya hutuba, naibu kadhi Sheikh Jamal Swaleh amechukua nafasi kutoa shukrani kwa waandaaji wa swala ya Eid akiwa pamoja na ndugu yake Maalimu Abdi John.
Naam, Waislamu wote ulimwenguni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaitumia fursa tukiwa kwenye uwanja wenu wa Waislamu hapa Nkenga Kanyosha. Tumemaliza swala ya Eid, alhamdulillah. Allah kote ulimwenguni akupokeleeni. Mimi neno langu fupi ni kushukuru tu waandalizi wa uwanja huu, wamekesha jana usiku, wamelala macho, lakini alhamdulillah pia serikali yetu imetutumia mapolisi, wamelala wanalinda vyombo hapa na nini hivyo. Wallahi neema, Mwenyezi Mungu awalipe wote kheri. Uongozi ambao umeandaa uwanja wetu chini ya kiongozi Sheikh Kasim na bodi lake lote nzima, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah. Akiwepo Hassan hapa, napomuona sehemu huwa najua hakuna kitachoharibika kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mambo yameendeka salama inshallah. Idi yenu njema. Niko na ndugu yangu hapa Maalimu Abdi John, inshallah ninampa nafasi aweze kutoleeni salamu. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitoa salamu ya heshima kwa ndugu zangu katika taifa hili, nikiitoa salamu ya heshima kwa Waislamu wote dunia nzima, nikiutoa mkono wa Eidul Mubarak. Bila shaka shukurani nyingi sana kupitia uongozi wa jamii yetu, ambapo harakati za umoja na pamoja zinaendelea kutuletea mazao na faida, na kila siku kwenye umoja na pamoja ndiyo asali hupatikana kwenye nyuki, na kila siku kwenye umoja na pamoja ndiyo makaa yanaweza kuivisha chakula. Bila shaka ishara hii ambapo leo tuna uwanja wetu, milki yetu, kupitia mifuko yetu katika sehemu yetu hii ya Kanyosha, ni ishara nzuri ambayo tunatamani kuzalisha mengi na bado yatakuwa mengi kupitia umoja wetu. Hanian lakum, pongezi vijana wapya, pongezi kina mama, pongezi wanadini, pongezi kamati mlioshughulikia uwanja huyu, na kila siku ishara hizi ziendelee. Akuhifadhini mwenye kuhifadhi, Na Idi iwe njema na salama, na Allah tuzawadie tena kudiriki Idi zingine. Wa kullu amin wa antum bikhair.
Pia tunamshukuru khatibu wetu Sheikh Mashaka Juma kwa khutba yake na uongozi wake, ametubeba kwenye ibada yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu aweke kwenye mzani wa mazuri yake inshallah. Kwa hiyo anatufungia kikao kwa kukuageni kote ulimwenguni kwenye uwanja wenu wa Waislamu Nkenga Kanyosha. Imam Qasim yupo hapa ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa kuandaa maandalizi mazuri kama haya. Vyombo vya vipaza sauti vipo sawa, lihema ili tumejihifadhi lipo sawa, lakini pia mimbari imeandaliwa vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Karibu Sheikh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wote ulimwenguni, na kutakieni Idi iliyokuwa njema, amani na salama popote atapokuwa Muislamu, na wale ambao hawakujaliwa kuwa na amani, Mwenyezi Mungu awajalie wapate amani na salama baada tu ya Ramadhani. Sisi wenyewe tumeweza kufanya haya isipokuwa tumewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia fikra za wazee wetu kina Sheikh Jamali, kina Sheikh Abdul Aziz, kina Sheikh Abdi John, tukishirikiana ndugu yangu Bwana Hassan. Mwenyezi Mungu ampongeze sana, na hatungefaulu haya isipokuwa dua zenu nyie wazazi wetu. Hivyo mpaka hapa tunasema umoja wa maimamu Kanyosha, sote kwa ujumla tumeweza, na Allah zidi kutujalia kuzidi kuweza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miongoni mwa maneno yake amesisitiza kuwa huu ni uwanja wa Waislamu, wana haki nao na hawapaswi kuuacha bila kuujali. Amehimiza uimarishwe, ulindwe na uendelezwe. Sheikh Zuberi naye ameongeza kwa kusema, tujitolee zaidi, tuweke uzio wa kulinda eneo hili, tuweke kisima cha maji na kujenga vyoo, kwani Uislamu ni usafi na maendeleo. Allah anasema, Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya wanaofanya mema. Hivyo basi, kila mchango, kila sadaka, kila juhudi inayowekwa katika kujenga na kulinda mali ya Uislamu inalipwa mbele ya Allah. Basi tunakomea hapa. Hii ni Jamal Islam TV. Tupo pamoja na nyinyi kwa kila hatua.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.